Mvutano kati ya muungano wa maafisa wa kliniki nchini KUCO na serikali sasa umetatuliwa kwa muda wa siku 21 ili kuruhusu mazungumzo zaidi. Mgomo huo wa siku 14 ulioanza mapema wiki hii umesitishwa baada ya makubaliano kuafikiwa. Miongoni mwa maafikiano hayo, mamlaka ya afya ya jamii SHA itajumuisha vituo vya maafisa wa kliniki katika mamlaka hiyo ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya, hatua ambayo imeungwa mkono na Wizara ya Afya.
Even though we have come to an agreement and the issue of SHA is being sorted, there is need to relook into the people who are actually implementing the policies in that SHA board. Because if people with full understanding can make policies that sabotage the health of Kenyans, those people do not deserve to sit in those positions.
Baraza la magavana hata hivyo limekubali kujadiliana na hazina ya taifa kuwezesha ajira ya maafisa wa kliniki katika mkataba wa kudumu, ikiwa ni mojawapo ya madai makuu ya KUCO.
We have been raising the issue that they are being discriminated, and the terms that they are being in, they are working in is discriminative in nature, and they are being paid peanuts.
Licha ya kusitishwa mgomo, baadhi ya kaunti hazijahusishwa katika makubaliano hayo, zikiwemo kaunti ya Vihiga, Lamu, Kwale na Uasin Gishu. Wakati huo huo, kaunti ambazo hazijatekeleza makubaliano ya kurejea kazini ni Kakamega, Bungoma, Nyandarua, Kirinyaga, Kisumu, Kiambu, Homa Bay, Mandera, Garissa, Tharaka Nithi, Laikipia, Isiolo na Marsabit.
We are going to give specific counties their notice for 7 days or 14 days as members shall agree, so that we commence an industrial action in those specific counties. For the one that I have mentioned, they are already going on, and we are not stopping them until they are fully handling.
Haya yakijiri, KUCO sasa inataka hatua ichukuliwe dhidi ya hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambayo imeshutumiwa kwa kuwatelekeza wafanyikazi kwa kuacha katika mazingira magumu ya kazi. Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.